Jumapili katika kanisa la Masewani Kangundo, ibada ya Jumapili. Mchungaji Dorcas Sam akawaomba waumini kuwa shujaa wa kiimani na kuona Mungu kama msaidizi wa lolote lililo ngumu.
Hata kama umeinua mikono, wakati huo ndio wa Mungu. Hata kama dunia hii itayumbayumba kama mlevi, lazima kanisa tusimame. Hata kama wenzetu wataacha njia ya kwa Yesu, sisi kama kanisa lazima tusimame. Hata kama wengine watasema hamuna mbingu, lazima tuwajulishe kana kwamba kunao mji ambao ni wa mbinguni. Na Biblia inasema ya kwamba tutazunguka kiti cha enzi pamoja na malaika. Wimbo ukasema,
Kama alivyosimama kiimani Caleb, na hivyo Wakristo wanafaa kuwa na msimamo hata wanapofedheheshwa na kuchekelewa kuhusu imani yao.
ni nani atakayesimama kwenye mwanya aseme kama vile Kalebu, ijapokuwa magonjwa ni mengi, ijapokuwa matatizo ni mengi, ijapokuwa maadui ni wengi, ijapokuwa kazi ni nyingi, ijapokuwa hamna fedha, bado Mungu ni yule yule jana, leo na milele yote.
Quinton Musyoka, Undugu TV.